Viongozi wa kisiasa na asasi za serikali zimeraiwa kudumisha uhuru wa wanahabari haswa taifa linapoelekea uchaguzini. Wanahabari wamelalamikia kupokea vitisho kutoka kwa wanasiasa wanapofanya kazi zao kwa uwazi na usawa.
Tunapenda kuwaambia wanahabari kwamba wasivunjike moyo. Bado kuna mambo mengi mazuri mbele. Kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kutia bidii tunaweza tukarudia hali ya kawaida ambayo tulikuwa nayo, lakini muhimu zaidi ni wanahabari wenyewe wajipe shime na kutokata tamaa na kuanza kurudia pale walipokuwa wameachia bila ya kupoteza matumaini.
Last year was a tough year. This year has been a tough year. But we thank God that as of now things are opening up. Na kupea tu moyo wanahabari kwamba licha haya yote maisha lazima yaendelee.
Mara nyingi wanahabari, wanasiasa wanataka sana kuingilia kazi ambazo wanahabari wanafanya, na hivyo ningetoa mwito tu kwa tume ya uchaguzi na vile vile mashirika mengine ya serikali kama vile Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba wanahabari wamelindwa wakati huu wa uchaguzi mkuu ili kwamba waweze kutekeleza majukumu yao kwa njia inayostahili.